Shiba neno la Bwana, ambao si tu kwamba watashika, wakiingia tu katikati ya mtu aliye mwenye nguvu za shetani, wakimuona tu na wakitamka kwa jina la Yesu, mapepo yote yanafanya nini? Achana na ile unapiga huku, pepo toka hapa, pepo toka hapa, pepo. Na halitoki. Pepo toka huku, toka, toka. Sasa unasimama tu. Kuna mchungaji mmoja alitambua mamlaka aliyopewa na Mungu, na watu walifikiri kwamba anadharau sana. Sasa siku moja wakampigia simu kwamba bwana, shuka gorofani, maana tuna binti yetu tumemleta amepagawa na pepo. Yule mchungaji akawaambia, mimi sio mjinga, siwezi kuacha usingizi wangu alafu nishuke kumwombea mtu mwenye nini. Leteni, wekeni simu kwenye sikio lake. Watu wakasema, mbona mchungaji anadharau sana, mbona nini na nini? Akaweka tu simu akawaambia mapepo, ninawaamuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tokeni. Yakafanya nini? Watu wakafikiri kwamba anadharau, kumbe alielewa mamlaka ambayo Bwana alifanya nini. Usidharau mamlaka Bwana aliyokupatia kwa jina la Yesu. Ukitamka.